Mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wakazi mkoani Mara kuwekeza katika sekta za kilimo cha umwagiliaji na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba katika mabonde ya Bugwema na Suguti.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wilaya ya Musoma lazima tupambane kupata mikopo mingi ya uwekezaji wa uvuvi wa vizimba, na huu ndio uvuvi unaofanyika dunia nzima, hata mabahari makuu, bahari ya Hindi, bahari ya Pacific, huko Mediterranean, samaki wameisha, watu wanavua kwa vizimba. Kwa hiyo ndio uwekezaji namba moja huo, na uwekezaji huo wa vizimba uendane na kujenga viwanda vya samaki, sio hivi ambavyo mnajenga, wawekezaji wengi wanatoka Kenya, siku wakihama na viwanda vimehama. Kwa hiyo tunachokifanya, na mimi niko kwenye kamati hii kule bungeni, tunajaribu kutafuta viwanda hata kule Musoma Vijijini, vije viwanda vidogo vidogo hivi vya kusindika samaki, na tuje na viwanda vidogo vidogo vya kukausha dagaa. Hapo uchumi wa wilaya yetu utakuwa uvuvi. Cha pili tulichonacho, na nyie wa mjini nawakaribisha kule vijijini, hamna mashamba, mashamba yako vijijini. Kwa hiyo twende kwenye kilimo, ndio kitakuza uchumi wa hapa. Tulime pamba, tulime alizeti. Pamba na alizeti twendane na kuweka viwanda vya usindikaji kupata mafuta. Pamba na alizeti. Wengi wanajua Mgango Jineri ile iko Musoma Vijijini, zamani ilizalisha mafuta ya pamba, siku hizi hayapo. Kwa hiyo tuongeze pamba na alizeti tupate mafuta. Vile vile pamba itatuwezesha kuwa na kiwanda cha kisasa cha nguo. Ndugu zangu wa Musoma, inabidi kile kiwanda tupate kiwanda kingine, na tusiongee kufufua. Kiwanda cha Musoma ni cha zamani, huwezi ukafufua, ni kitu ambacho kilishachakaa na kufa. Kweli tunakaa tunaomba kupata kiwanda cha kisasa kizuri na kikae hapa hapa Musoma, wajenga hapa hapa Musoma.
Wawezeshaji, hasa wawezeshaji wawili, Mheshimiwa Muhongo na Dr. Mbassa, kwa kweli mmeweza kuelezea fursa za mkoa wa Mara kuzibua technically, ambayo ni fursa nyingi sana. Ni fursa nyingi kuanzia kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, ni fursa nyingi sana. Kama zikitekelezwa mkoa wa Mara, kwa kweli tunaondoa umaskini.